Yes, uhali gani mtazamaji wa Ayoma TV? Karibu Benin, karibu Stade de l'Amitié. Yes, ni uwanja kutoka hapa Cotonou, nchini Benin, mahala pekee ambapo tunaenda kushuhudia mchezo safi kabisa unaenda kuwakutanisha ASEC Mimosas wanaoenda kumkaribisha Simba Sports Club. Ni mchezo uliokuwa ukisubiriwa kwa hamu zaidi na mashabiki wengi wa soka wanaomtakia mema mwakilishi pekee wa Tanzania kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho barani Afrika, nao si wengine ni Simba Sports Club. Na kuelekea mchezo huu, hali ya kikosi ikiwa shwari kabisa na ikiwa ni masaa machache kuelekea mchezo wenyewe husika. Yote kwa yote ni kuendelea kukaa kutazama kile kinachoendelea kwenye kurasa za kupendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Hapa ndiko mahala pekee tutakapokuletea kile kinachojiri kutoka ndani na nje ya uwanja, na tayari kikosi kimewasili na kinachoendelea hivi sasa ni taratibu chache za kuweza kufanikisha mchezo kuweza kuchezwa kwenye dimba hili. Na nikujuze tu kwamba mchezo uliopita baina ya timu hizi mbili, ASEC Mimosas aliweza kupoteza kwa goli 3 ndani ya dimba la Benjamin Mkapa. Itakuwaje siku ya leo Simba akiwa yupo ugenini, na hapa ni uwanja huru Stade de l'Amitié huko nchini Benin, na ASEC Mimosas ni wenyeji kutoka Ivory Coast ambao wameleta mchezo wao ndani ya dimba hili hapa mjini Cotonou. Na tayari kwa wachezaji baadhi waliomo kwenye kikosi cha Simba Sports Club wana uzoefu na uwanja huu, kwa maana tayari walishacheza wakiwa na timu ya taifa. Timu ya taifa Tanzania ilipocheza dhidi ya Benin, na tayari timu ya taifa Tanzania ilishatoka sare ya goli 1-1 ndani ya dimba hili. Hivyo wapo wachezaji wenye uzoefu na kadhalika wachezaji wengi wanaunda kikosi cha Simba wana uzoefu wa kutosha wa michuano hii ya kimataifa, ukizingatia kwamba tayari walishapata sare ugenini dhidi ya US Gendarmerie. Huko nami Bombo Nixon ndani ya Ayoma TV nitaendelea kukupatia kile unachostahili kama mwanamichezo, kama mpenda burudani, kama mfuatiliaji wetu wa Ayoma TV, ikiwa ni kituo pekee ambacho kimefunga safari paka nchini Benin kukuletea safari hii ya mchezo huu unaosubiriwa na mashabiki wengi wa soka nchini Tanzania na dunia kwa ujumla. Yote kwa yote ni kuendelea kusubiri na kuona. Konami Bombo Nixon, tazama Ayoma TV, salia nasi mwana wane.
Okay, you can.
Il y a 5 personnes dans le bus.
Tu filmes là,
Monsieur, il y a 5 personnes dans le bus.